Wote tunakubaliana kwamba soka la Tanzania linazidi kukua. Mafanikio ya vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa yako dhahiri kabisa. Simba amefanya vizuri kwa takribani miaka 10 sasa katika klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Yanga amefanya vizuri mwaka jana katika kombe la shirikisho na mwaka huu pia amefanya vizuri katika klabu bingwa. Tuna muhimu ya kutafakari mafanikio haya yamepatikanaje na tunawezaje kuhimili upatikanaji wa mafanikio haya katika miaka ijayo. Lakini muhimu zaidi katika mwaka huu tunawezaje kuhakikisha kwamba tunakwenda nusu fainali. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo natamani kuziona timu zote katika nusu fainali. Inaleta heshima kwa nchi, inaleta heshima kwa mpira wetu, inaleta heshima kwa vilabu vyetu. Lakini pia katika mashindano haya makubwa, jinsi unavyopanda juu ndivyo maokoto yanavyoongezeka. Kwa hiyo tukiombeana heri, manake pia tunatunisha mfuko wa vilabu vyetu. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zinazokuja weekend hii, kila Mtanzania popote alipo apige dua ili tupate mafanikio. Nimelisema leo na naomba nirudie. Serikali haipendezwi, serikali haifurahishwi na tabia ya baadhi ya Watanzania kuwafanya wageni wajisikie nyumbani wanapokuja kucheza hapa. Sasa kunakuwa hakuna faida ya kuwa nyumbani. Tunafanya timu za wageni zikija hapa zijisikie ziko nyumbani, na tukienda kwao wanakuwa nyumbani. Sasa tabia hii serikali imeagiza sasa ife. Na mimi nimepewa rungu hilo na Mheshimiwa Rais nilisimamie. Timu ambayo itajigeuza kuwa kamati ya itifaki kwenda kupokea wageni airport tutadili nayo. Timu yoyote, wageni watapokelewa na shirikisho la soka, ndio taratibu zilivyo, sio timu moja. Kwenye hili, ama iwe timu, awe kiongozi, awe mwanachama, awe shabiki, hatutalivumilia kuanzia mechi hizi za tarehe 29 na tarehe 30. Natumia fursa hii kuambia Watanzania, tumelisema, wengine wanasema kwenye mtandao bwana haiwezekani. Serikali inasema itawezekana safari, uzalendo kwanza. Na tunafanya hivyo kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye katika uongozi wa miaka mitatu amefanya mambo makubwa sana kuendeleza michezo Tanzania. Sasa sisi baada ya kumsapoti Mheshimiwa Rais tunakwenda kuhujumu juhudi zake. Amesema Mheshimiwa Naibu Spika hapa, Mheshimiwa Rais timu zote hizi ni za kwake. Sasa akiona timu moja inakwenda kuhujumu timu nyingine, yani timu moja ya Mheshimiwa Rais inakwenda kuhujumu timu nyingine ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kukubali na kufurahia jambo hilo. Kwa hiyo tukumbushane viongozi, washabiki na wapenzi kwamba uzalendo kwanza, tuweke utaifa kwanza. Simba anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Yanga anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Zile alama anazoshinda ndio zinafanya nchi yetu iwe bora zaidi katika viwango, hasa ligi viwango barani Afrika. Sasa hivi ligi yetu namba 6 barani Afrika. Sisi kama serikali Hatutamvumilia. Unajua Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukapokea wewe malalamiko kule bungeni kupitia waheshimiwa wabunge. Tutakuomba, unajua wewe unaweza kupiga katafunua ukikaa kwenye kiti. Kwa hiyo akija malalamiko ya namna hii, piga katafunua, jua kwamba hao ndio wale ambao hawana uzalendo kwa nchi yao. Lakini wapongeze Simba kwa kufanya tukio hili tarehe 19 ya mwezi wa 3. Katika nchi hii, hili ni tukio, hii tarehe muhimu sana, tarehe 19 ya mwezi wa 3. Tarehe ambayo kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata rais wa kwanza mwanamke. Simba mmeienzi vizuri miaka mitatu madarakani ya mama kwa kutuletea tukio hili. Na ukizingatia mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya makubwa sana kwenye michezo. Tukiongelea Simba na Yanga peke yake, zile pesa ambazo mmezipata kwa goli la mama, kwa mwananchi wa kawaida ule ni mtaji mkubwa ametoka kimaisha. Juzi pale ile mechi ya mwisho mimi nilikabidhi milioni 30 kwa mechi moja. Lakini kabla ya hapo Yanga wamekula 20. Kwa hiyo kwa zile mechi mbili peke yake mama akatoa 50. Mtafanya shughuli nyingine ya kimichezo katika kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana sisi wizara pia kwa makusudi leo tumesaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Arusha. Uwanja wa kisasa kabisa ambao utakuwa kule jijini Arusha. Tumesaini leo katika kumwenzi miaka mitatu ya mama. Kwa sababu katika michezo huo ndo mchango wake wenye fedha nyingi zaidi kuliko mchango mwingine wowote ambao mama ameutoa ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine tukitaja jina la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wanakerwa kidogo, lakini kwetu sisi wana michezo, kwa namna ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais anatutendea katika sekta ya michezo, tutaendelea kulitaja jina hilo masaa 24. Kwa wale ambao wanakerwa, tutawaambia tutawasamehe kidogo. Wasubiri mpaka amalize muda wake 20 na 30 watapumzika kukerwa, lakini katikati hapa sisi tuendelea na kero kama hiyo inakuwa ni kero kwao. Ila tunatamka kwa uzuri kabisa kwa sababu tunaona mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia katika sekta ya michezo. Wote tunajua tumepata uwenyeji wa AFCON. Inatokea kipindi cha Mheshimiwa Rais. Sasa tuache kusema hata hayo jamani. AFCON itakuja hapa, neema kwa kila mtu. Jiji la Dar es Salaam ni kituo cha AFCON. Watamwagika watu hapa mamilioni kwa mamilioni. Uchumi wa Dar es Salaam utachachuka. Alafu tusiseme hayo eti kwa sababu kuna mtu ukisema jina la Samia hapendi. Sisi tutaendelea kulisema kwa sababu kuna mazuri anayoyafanya tunayaona na yanagusa wananchi wa kawaida. Jamani, huu ni mwezi mtukufu na watu baada ya futuru wanapenda kwenda kupumzika na kufanya mambo mengine. Itoshe kusema niwapongeze sana Simba kwa tukio hili, na tusiende tu kwa wale wachache ambao wanaweza wakamudu milioni 1.5 kwa mwaka. Nadhani hapa Imani ananisikia vizuri. Tengeneze package kwa wengine wa milioni 1, package nyingine ya milioni 5, shusha package mpaka ya 100,000 kwa mwaka, ziwe na uwezo tofauti ili kupata kila aina ya mwanachama ndani ya Simba.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.